رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وإمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. وقال أيضا: لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sote twafahamu kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao fadhaili zake zimeelezewa na makhatibu waliotangulia waliokuwa fasaha. Khutba ya juzi tukaelezewa masala yanayofungamana na nisfu Shaaban, fadhila na ubora wa siku kama hii ambayo leo imeafikiana ni nisfu Shaaban, lakini pia ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kumekutana mambo mawili, yote ni matukufu. Pamoja na haya mambo mawili, la tatu ni kwamba tuko ndani ya msikiti, nyumba katika manyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni uzuri ukiingia msikitini kutia nia ya itikafu ili iwe ni sababu ya akaunti kuzidi kuongezeka katika akaunti za thawabu. Bila ya kutawilisha na kuchukua muda mrefu katika taarifu, nitaomba niingie moja kwa moja katika maudhui ambayo tulokusudia kuyafikisha katika siku hii ya leo. Ni maudhui yalokuwa na umuhimu wake, ni maudhui yalokuwa na uzito wake, na ni maudhui yanayogusa kila nyanja au kila sekta katika sekta za maisha yetu ya kidunia, ili yaweze kutufaa haya maisha ya duniani kesho akhera mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila maudhui yana umuhimu, lakini hushindana katika ule umuhimu kwa wakati wa maudhui kama yale. Kama wanavyotuambia ulama, ikiwa mazungumzo yatachukuana na wakati, yatakuwa yana taathiri zaidi kuliko kuzungumzia kitu ambacho kwamba hakichukuani na wakati na zama ulizokuwa nazo. Tuko katika nisfu Shaaban, twakimbilia kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi kama huu ni tunu katika tunu za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama ummati Muhammad, na ni ofa katika ofa za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama ummati Muhammad. Ala inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat. Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku za zinavyoenda na zinavyotembea, miaka inapoingia na kutoka, Mwenyezi Mungu ana siku ameziweka za ofa katika ummati Muhammad.
Mtume atuambia ala fata'arradhu laha, jitokezeni kuzitumia ofa kama hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapojitokeza katika ofa kama zile unakuwa umethamini kile cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huu mwezi wa Ramadhani ambao kwamba karibuni tutaupokea. Twaupokeaje mwezi kama huu? Twaukaribishaje mwezi kama huu? Na ndani yake kuna ofa kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotufahamisha katika ahadithi nyingi kwamba hata mashetani pia hufungwa katika mwezi kama huo. Lakini ni yoyote ambaye anayenufaika na ofa kama hizo? Ni yoyote ambaye anayepata faida na ofa kama hizi za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ndipo tukachagua kukumbushana ili kuweza kujiandaa kupata ofa kama hizi na kuweza kujiandaa kunufaika na ofa kama hizi. Tukachagua maudhui jisafishe kabla hujajipamba, kabla hujaamua kujipamba kwa ibada, kabla hujaamua kujipamba kwa kutumia ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbilia kwanza kujisafisha, ili wakati ukiingia katika ofa kama zile uingie na huku wewe uko safi, uingie na huku wewe uko nadhif, uingie na huku wastahiki kutumia ofa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jisafishe kabla hujajipamba. Jisafishe kwa mambo gani na hujajipamba kwa mambo gani? Haya ni maudhui ambayo wanawazuoni wengi wameyazungumzia katika vitabu vyao, na ni maudhui ambayo kwamba yamepatikanwa ala tariqati al-istiqra. Kuna vitu katika elimu wanawazuoni watuambia kitu hiki dalili yake ni kadhaa, Mtume amekisema kitu hiki dalili yake ni kadhaa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekisema kitu hiki. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuvisema katika Al-Qur'ani Al-Karim na Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuvisema katika hadithi zake, lakini wanawazuoni min khilali tatabu'ihim lilqur'ani al-Karim wa sunnati an-nabawiyyati sharifa istanbatu hadhihi al-ahkam wa hadhihi al-maani wa hadhihi al-umur. Wanawazuoni kwa kusoma kwao Qur'ani kwa sana, wanawazuoni kwa kusoma kwao hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka ikafika sehemu kwa ile tadabburi wanaoiweka katika Qur'ani na tadabburi wanaoiweka katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakavumbua baadhi ya vitu ambavyo kwamba lam tudhkar sarahatan fil Qur'ani au fil ahadithi nabawiyyati sharifa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba ukisoma katika ulum na ukisoma katika elimu katika vitabu vya wanachuoni utafahamishwa kwamba kitu hiki kimepatikanwa ala tariqati tatabu'i wal istiqra, kwa kuifuatilia Qur'ani na kuisoma Qur'ani kwa tadabbur. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuifanyia tadabbur Qur'ani, na yoyote mwenye kusoma Qur'ani kwa tadabbur kuna baadhi ya vitu vitamdhihirikia, pengine hakuna mwanachuoni alomtangulia katika vitu kama hivyo. Lakini mpaka uwe ni mtu, mpaka uwe uko makini, na mpaka uwe una ala katika ala za kuifanyia tadabbur Qur'an. Jisafishe kabla hujajipamba. Unwani wanawazuoni wanaoweka katika vitabu vyao waweka vitu vitatu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria, na sheria yenyewe ni huu Uislamu ambao kwamba tulokuwa nao, na Uislamu ukatujia na sheria ya ibada. Ibada hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili iwe ni sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ibada kama hizi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwetu sisi akatuwekea faida ambazo kwamba zapatikanwa katika ibada kama hizi, akatuwekea natija ambazo kwamba zinazopatikana kwenye ibada kama hizi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala Akatufahamisha kwa ishara ya mbali katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba hizi ibada zilizowekwa laisat maqsudatan li anfusiha, kama alivyosema al-Imamu Shatibi katika kitabu chake Al-Muwafaqat, asema innal a'mala ash-shar'iyyata, hakika hizi amali za kisheria, swala, swaumu, zaka, haji na ibada nyingine ambazo kwamba ni ibada za Kiislamu, Al-Imamu Shatibi asema laisat maqsudatan li anfusiha, hizi sio zilokusudiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ameweka swala, lakini hakuweka swala akuone una rukui, una sujudi, unaitadili, unasoma. La, kuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ndicho kiini cha swala na ndio sababu ya kuwekwa swala. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu'i ndio inayotakikana katika swala. Kwa hivyo ikiwa waswali bila ya khushu'i, natija ya swala kwako itakuwa ni ndogo sana. Na mifano tutakuja kuitoa. Ikiwa wafunga, lengo la funga nini? La'allakum tattaqun. Ikiwa wafunga na huna ucha Mungu, ina maana kwamba wafunga kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na wafunga kupata thawabu, lakini lile lengo hasa ambalo kwamba ndio sababu ya kuwekwa ibada ya saumu, wewe kwako natija yake itakuwa ni ndogo sana. Kwa sababu gani? Innal a'mala shar'iyyata laysat maqsudatan li anfusiha. Alimamu Shatibi atuambia kilichokusudiwa ni nini? Asema wa inna ma qusida biha umurun ukhar, kumekusudiwa mambo mengine ambayo kwamba sio haya. Wa hiya almasalihu allati min ajliha shuri'at, nayo ni yale manfaa ambayo kwamba yanayopatikana katika ibada. Waswali, je, swala imekupatia manufaa gani? Wafunga, je, funga imekupatia manufaa gani? Watoa zaka, je, zaka imekupatia manufaa gani? Waenda kuhiji, je, hija imekupatia manufaa gani? Ikiwa wayafanya yote haya na ikawa hakuna natija ambayo kwamba unayoipata, basi wewe utakuwa ni mujarradi wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na utakuwa ni mujarradi wa kupata thawabu, lakini thawabu yenyewe zitakuwa zina upungufu, haziko kamili. Kwa hivyo ibada hizi tumewekewa, lakini sizo zilokusudiwa dhahiran. Kumekusudiwa vitu vingine ambavyo kwamba vinavyopatikanwa katika ibada kama hizi, kama mifano ambayo kwamba tulioipiga na tutazidi kuisherehesha ili kila mmoja akiondoka ajipime yeye yuko katika fungu gani. Yuko katika wanaotaka kupata thawabu tu, yuko katika wanaonekana wanasujudu wanarukui, au yuko katika wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alowaweka katika rumu maalumu ambayo kwamba tutakuja kuitaja. Ibada hizi zimewekwa lengo na madhumuni ni sisi tupate kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawazuoni wakatuambia chochote ambacho kwamba utakiona katika sheria hakina faida, fahamu kwamba si katika sheria kitu hicho. Chukua kaida hiyo, chochote ambacho utakiona hakina faida yoyote katika sheria, wanawazuoni wakwambia kitoe katika sheria, hakipo. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madariju Salikin atuambia hivi: inna shari'ata asasuha wa mabnaha ala al-hikam wa masalih al-ibad. Sheria hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, asasuha, misingi ya sheria kama hii, wa mabenaha, na jengo la sheria kama hii, asema ala al-hikam wa masalih al-ibad. Sheria imewekwa kwa hikma na sheria imewekwa kwa kuchunga maslaha ya waja. Hakuna kitu katika sheria ambacho kwamba hakina faida. Tena angalia Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya atuambia fil maashi wal maad, katika maisha yetu ya kidunia kila ambacho kwamba tunachokifanya kisheria, basi fahamu kwamba kitu hicho kina faida kwetu. Fahamu kwamba kitu hicho kina natija ambayo kwamba ni mzuri ya kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fil maashi wal maad, Na wakati tukiregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu hivi ambavyo kwamba ni vya kisheria twavifanya, vyote vitakuja kutunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona kitu ambacho kwamba katika sheria hakina faida, wanazuoni wakwambia fahamu kwamba hiyo si katika sheria. Ndio huyu huyu Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akasema fakullu mas'alatin kharajat anil adli ila al-jawr, kila masala ambayo kwamba ni ya kisheria ambayo yametoka katika uadilifu na yakaenda katika ujeuri, fahamu kwamba hiyo si katika sheria. Hapa tuchukue nukta, tukimuona daia yoyote ambaye kwamba anayelingania katika ujeuri, fahamu kwamba huyo sio daia wa kisheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria imewekwa kwa masalihul ibad, kwa kuwachunga waja. Sheria imekuja kuchunga haki zetu, sheria haikuja kutukandamiza. Kwa hivyo sheria hizi ambazo kwamba tulizowekewa na ibada hizi ambazo kwamba tulizowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala zina natija na zina thamara na matunda na faida ambazo kwamba tunazozipata kwa wakati tunaotekeleza ibada kama hizi. Sasa ni nani anayenufaika na ibada kama hizi? Hakuna anayenufaika ila yule ambaye atajisafisha kabla hajajipamba na ibada. Mwenyezi Mungu amekuamrisha kuswali. Kabla hujaamua kuingia katika ibada ya swala, wawajibika kwanza kujisafisha. Ndio wanazuoni wakatuwekea vilma vitatu katika elimu vyatajwa na katika vitabu vyatajwa. Vilma vitatu hivi vyafatana na haviachani. Wanazuoni watuambia kuna kitu wanakiita at-takhalli. At-takhalli, kisha kuna at-tahalli kwa he. Ya kwanza ni he, ya pili ni he. Kisha kuna at-tajalli. Vilma vitatu hivi, yoyote ambaye kwamba atakayevikamilisha anakuwa ni katika auliyaullah alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. At-takhalli ni kitu gani? Wanaozuoni watuambia jisafishe, maana yake takhaliyatun nafsi anil atham wal maasi. At-takhliya maana yake ni kujisafisha na madhambi, kujisafisha na kibri, kujisafisha na ujbi, kujisafisha na hasad, kujisafisha na maradhi ya nyoyo yote ambayo kwamba yatajwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume. Hakuna anayenufaika na ibada ila yule ambaye kwamba ameusafisha moyo wake. Huwezekani kuingia katika ibada na huku moyo wako ni mchafu. Chuki unazo wewe, kibri unacho wewe, hasadi unazo wewe, hikidi unazo wewe, uchawi ni wako wewe, kila ubaya ni wako wewe. Utanufaika vipi na ibada? Kwa hivyo ili tuingie katika ibada, ibada yoyote iwe ni ibada ya swala, lazima kwanza tusafishe nyoyo zetu. Atakhlia lazima ipatikane ili kupata kile kiini cha swala au kile kiini cha ibada, kwa sababu ibada kama tulivyosema zimewekwa kwa malengo, na ibada zina faida na zina natija yake. Na moja katika natija yake kama wanaozuona wanavyotuambia, angalia kama mfano swala hii tunayoiswali kila siku. Hebu chukua kipimo hiki ambacho tulichowekewa na sheria na Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu atuambia utlu ma uhiya ilaika min alkitab, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha kana alkhitabu muwajjahan ila rasulillah fa innahu muwajjahun ila al-umma. Wanazuoni watuambia ikiwa khitabu itaelekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, moja kwa moja itakuwa khitabu hiyo yaelekezwa kwa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, utlu ma uhiya ilaika min alkitab, ya Muhammad, soma kile ulicholetewa wahai katika Qur'ani. Soma kile ulicholetewa wahai katika hiyo Qur'ani ambayo kwamba ulioletewa. Lakini akamwambia wa aqimis salata, na usimamishe swala, uswali Muhammad. Khitabu ikiwa yaelekezwa kwa Mtume, hasa katika mambo kama haya, aqimis swala, si kwamba labda Mtume ilikuwa haswali, la. Aqimis swala maana yake dawim, idumishe hiyo swala, sio kwamba Mtume alikuwa haswali, Mtume alipoambiwa ya ayuha nabiyyu taqillah, mcha Mwenyezi Mungu, si kwamba mtume alikuwa hana ucha Mungu, la. Dum katika takwa, usiiache Muhammad. Hiyo ndio daraja ya kukuvukisha na ndio daraja ya kukuokoa. Dumu katika takwa. Mtume ambiwa wa aqimi salata, na Muhammad isimamishe swala. Haya, sikiza natija ya swala, halafu mimi na wewe kila mmoja ajipime. Je, natija hii ameipata? Tangu tulivyoanza kuswali mpaka leo, natija hii umeipata? Wa aqimi sala, akasemaje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Natija ya swala hiyo, ukiswali swala iliyokamilika, na ndio wanazuoni wakatuambia aqimi salata, simamisha swala. Kwa nini? Inna salata, as-salata, wanazuoni wa lugha watuambia alifu na lamu iliyokuwa hapa ni alifu na lamu ambayo kwamba ina maana ya ukamilifu. Swala iliyokamilika, waweza kuwa waswali waonekana wainama, warukui, wasujudi, kumbe swala yenyewe haiko, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqimi salata, simamisha swala. Swala natija yake nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Natija ya swala hiyo ipime katika moyo wako. Je, natija hii unayo? Ikiwa unayo sema alhamdulillah. Ikiwa huna, basi anza kujisafisha tangu sasa, ili Ramadhani ikija ikukute umesafishika. Inna salata, hakika ya swala ilokamilika, tanha anil fahshai wal munkar, yakataza maovu na mambo ambayo ni munkar. Ukiwa umeswali na swala ikakamilika, hutokuwa na chuki. Ikiwa umeswali na swala ikawa imekamilika, hutokuwa na hasad. Ikiwa umeswali na swala imekamilika, hutokuwa na hikdi. Ikiwa umeswali na swala umekamilika, hutokuwa na maradhi yoyote katika maradhi ya moyo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hebu kila mmoja ajipime. Je, hana chuki na mwenzake sasa? Je, hakuna ambaye kwamba husalimiani naye? Je, hakuna ambaye umemtukana? Je, hakuna ambaye umemsingizia? Je, hakuna ambaye unayemwonea hasadi katika mambo yake? Ikiwa unayo yote haya au moja katika haya, fahamu ya kwamba natija ya swala bado haijapatikana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Al-Imamu Abul Aliya katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Ubay ibn Ka'b, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanazuoni watuambia katika ulumul Quran, a'lamu nnasi bitafsir ni ahlu Makka. Watu wa Makka ndio wanaojua tafsiri sana kuliko watu wengine, kwa sababu walikuwa chini ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Lakini baada ya watu wa Makka ni watu wa Madina, ambao watu wa Madina ni wanafunzi wa huyu Ubay ibn Ka'b. Kwa hiyo hawa ni daraja ya pili katika wale a'lamu nnasi bitafsir, na huyu Abul Aliya ni mmoja katika wanafunzi wa Sayyiduna Ubay ibn Ka'b. Asema inna salata, wakati akitafsiri aya hii, wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, alivyoitafsiri aya hii asema inna salata fiha thalathu khisal, swala ili iwe imekamilika lazima kupatikane mambo matatu. Haya mambo matatu yakikosekana katika swala, hiyo itakuwa ni mazoezi umeyafanya, wala sio swala. Jambo la kwanza asema al-ikhlas, lazima kupatikane ikhlasi katika swala. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Mwenyezi Mungu atuambia al-ikhlas, lazima kupatikane ikhlasi katika swala. Swala ambayo haina ikhlasi, hiyo sio swala. Jambo la pili akasema al-khashya, lazima kupatikane khashya, uchamungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe wakati wa swali Mbele yako umeweka khaufu min Allah, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa una khashya, maana yake itakupelekea kuwa khushu'i katika swala. Lakini jambo la tatu Abul Ali akasema wa dhikrullah, waswali na huku wamkumbuka Mola subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna kivumbi. Twaweza kuwa kweli tuna ikhlasi ndani ya swala, twaweza kuwa kweli twamuogopa Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya swala, lakini hapa katika dhikrullah twatofautianwa sana, kwa sababu kuna wengine biashara zao wazipangia katika swala. Ametoka kufungasha mizigo yake Nairobi, ameingia hapa wakati wa alasiri, bei za mizigo ile aipangia katika swala. Mzigo ule nitauza shilingi 500, nitakuwa nimepata 250 faida. Apanga nini? Biashara ndani ya swala. Abul Ali akwambia ikiwa swala itakosa vitu hivi vitatu, al-ikhlas, al-khashya na dhikrullah, kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alikuja kuulizwa mal ihsan ya Rasulullah, mal ihsan, akasemaje? An ta'budallaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Jamanini, tukiulizana baina ya mtu ambaye humuoni na ambaye wamuona, ambaye utamwekea heshima zaidi ni nani? Unajua kuna watu siku hizi watu waishi kinafiki. Yaani zama tulizokuwa nazo watu tunaishi kinafiki. Kivipi? Mtu akiwa mbele yako akutaja mazuri yako yote, lakini akikupa kishogo, hakuna khabithi kama wewe, hakuna Firauni kama wewe. Sasa Mtume atuambia antaabudallaha kaannaka tarahu, umwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Maana yake ile khushu'i yako itakuwa vipi? Itakuwa ni zaidi, kwa sababu ikiwa una yakini kwamba Mwenyezi Mungu akuona, na Mtume akwambia fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni, kuwa na hisia kwamba Mwenyezi Mungu aniona. Abul Ali atuambia ikiwa utaswali na utamhudhurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii, asema hiyo itakuwa ni swalatun maqbula, ni swala iliyokubalika na ambayo kwamba itakuletea natija kwa wepesi na kwa haraka. Kisha akamaliza akasema fakullu salatin laysa fiha hadhihi alkhisalu thalath falaysat bisalatin, kila swala ambayo haijakusanya mambo haya matatu, asema hiyo sio swala, ni mazoezi. Kwa sababu hata uwanjani kule watu wakenda, kama ni kurukui, kuna watu hufanya mazoezi ya kuinama na kuinuka kule. Sote tunayajua hayo kwa sababu sote ni watu wa boli, watu wa mpira. Sasa ili tofautike na uwanjani, lazima haya mambo matatu yapatikane: al-ikhlas, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala; kupatikane al-khashya, kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kupatikane dhikrullah. Wakati unaswali ukisema Allahu Akbar, maana yake ni kwamba dunia yangu yote naiweka nyuma na muweka Mwenyezi Mungu mbele. Basi akae mbele kweli. Usipange biashara katika swala, usiibe katika swala. Kuna wengine wizi wa kuvunja maduka ya watu huipangia ndani ya swala. Allahu Akbar, wafikiria nani mwenye pesa hapa? Ah, fulani, nikitoka hapa atanitambua. Wizi au pangia ndani ya swala. Hebu niambie, swala hiyo itakuwa na natija vipi? Swala hiyo itakuwa na thamara vipi? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa ili uwe na natija, jisafishe na maradhi ya nyoyo, jisafishe na kibri, jisafishe na hasad, jisafishe na kujiona. Ikiwa utakuwa katika hali hiyo ya kujisafisha, moja kwa moja utakuwa umejipamba na mambo ambayo kwamba yanayomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ibada, na itakuwa ibada ile ina thamara kwako na ina faida. Hii ni swala, natija ya swala. Kila mmoja ajipime. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia masala ya zaka, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusikize vizuri, natija ya swala tuiangalie na kila mmoja ajipime.
Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ya kukataza mabaya. Je, wakatazika na wewe waswali? Tukiingia katika zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, khudh min amwalihim sadaqatan, ya Muhammad, chukua katika mali zao sadaka. Lengo la sadaka nini? Na wewe watoa zaka kila mwaka, wewe watoa sadaka kila wakati, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khudh min amwalihim sadaqatan. Natija ya sadaka na zaka ni kitu gani? Tutahiruhum, Muhammad, upate kuwatakasa hawa watu. Muhammad, upate kuwasafisha hawa watu. Muhammad, upate kuwatengeneza hawa wanaotoa zaka. Tutahiruhum. Baadhi ya wanazuoni wasema hii te ambayo kwamba ni ya hapa sio ya khitab, ni te ambayo kwamba ni ya fa'il, ambayo fa'il wenyewe ni sadaka. Hii sadaka ina kaida ya kumsafisha yule aliyetoa sadaka. Yaani wewe ukaona shilingi dala yako ukampatia mtu akaenda akanunua khamri, ile dala ya kusafisha ile, ukawa una sadaka watoa zile sadaka za kusafisha, zile zaka za kusafisha, tutahiruhum, uwasafishe kupitia hizo sadaka, kisha watuzakihim biha. Sasa wewe watoa zaka tangu ulipobarikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala mali, watoa sadaka, na sadaka haina kiwango, na ni makosa mtu akisema mimi sina cha kutoa sadaka bwana. Wallahi, wanawazuoni wakwambia hakuna mtu ambaye kwamba hana uwezo wa kutoa sadaka. Kutoa zaka, kuna mwingine ambaye hana uwezo wa kutoa zaka, lakini sadaka pia huna uwezo. Mtume alitufundisha hata kumchekea mwenzako pia ni sadaka, hata kumchekea mwenzako, hata kalima tayyiba, kilma kizuri kumwambia mwenzako akafurahi pia ni sadaka. Basi wewe utakuwa maskini mno, hata neno zuri pia huna. Wewe umeumbwaje wewe? Yaani hata neno zuri pia huna la kutoa. Allahu akbar. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudh min amwalihim, chukua katika mali zao sadaka, zaka, sadaka, sadaka hizi za kawaida, lakini lengo la kuchukua zaka ni kitu gani? Tutahiruhum wa tuzakihim, uwatahirishe. Wanazuoni akiwemo al-Imam Ibn Ashur alipoitafsiri aya hii asema faqauluhu tutahiruhum isharatun ila maqami takhliya, ni ishara kwamba yatakiwa kila mmoja ajisafishe. Yani kabla hujaingia katika ibada yoyote, kwanza safisha moyo wako, kwanza jisafishe wewe. Huna chuki, huna hasad, huna hikdi, huna kibri, huna nini, maradhi ya nyoyo jisafishe nayo. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasemaje? Watuzakihim biha, na uwatakase. Alimamu Ibn Ashur akatwambia tuzakihim maana yake ni tahlia, kujipamba na mambo mazuri. Ndio tukasema kabla hujajipamba kwa mazuri, kwanza jisafishe. Jisafishe kabla huwezi kupaka mafuta mazuri alafu ndio uende chooni ukaoge. Huwezi kupaka mafuta mazuri na wewe watoka gereji nguo nchafu. Lazima kwanza uvae nguo nzuri, ujisafishe, alafu ndio mafuta mazuri. Sasa mafuta mazuri ni ibada. Huwezi kufanya ibada na huku wewe ni mchafu. Huwezi kuswali na huku ni mchafu. Na ni wangapi leo twaswali mioyo yetu imejaa chuki? Pengine katika swala pia, katika ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaja yule ambaye kwamba husalimiani naye akakaa mbele yako au pembeni yako, utagura safu kwenda sehemu nyingine. Yaani pia chuki twaziweka ndani ya swala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie natija ya swala itapatikanaje? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha. Maudhui haya ni marefu sana, lakini tutajaribu kuyakatakata kwa sababu ya muda na ili tuwapatie nafasi wengine ambao kwamba watakaokuja katika jumaa zilizopita. Wanazuoni kwa kuisoma Qur'ani wakagundua maudhui haya.
Angalia kama aya hii, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha. Zaka kabla hujatoa kwanza atakiwa ujisafishe. Kisha angalia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Yaani kumshikia mtu kisu lazima usilimu, hakuna hiyo. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kila kitu kiko wazi, ubaya uko wazi, usafi uko wazi, uzuri uko wazi, kila kitu. Faman yakfuru bitaghuti, ndio takhlia hiyo, jisafishe. Faman yakfuru bitaghut, yoyote ambaye atakufuru masanamu, atayakanusha masanamu. Maana ya kukanusha ndio takhlia, kujisafisha. Kisha wayu'min billah, na akamwamini nani? Kwa hivyo kumwamini Mwenyezi Mungu kwanza kuna kuja baada ya kukanusha asokuwa nani? Na ndio ukaona dini yetu yote imejengewa katika vilma viwili ambavyo ndio hiyo takhlia na tahlia, kusafisha na kujipamba. La ilaha, hii ni kujisafisha, hakuna Mungu, umesafisha kabisa. Lakini ukisema illa Allah, umejipamba, maana yake wamthubutisha nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay faman yakfuru bit-taghut. Wanawazuoni wa tafsiri watuambia almuradu bitaghut ni al-asnam, maswanamu. Faman yakfur bitaghut ay faman yakfur bil asnam, mwenye kuyakufuru masanamu. Lakini katika hao hao wanawazuoni wa tafsiri wasema almuradu bitaghut kullu ma yutghi al-insana wa yudhilluhu an tariqi al-huda, kila ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kukupoteza, yatakiwa kitu hicho ukiache. Leo ni wangapi tuacha mambo ya Mungu kwa sababu ya biashara zetu? Leo ni wangapi hatufungi kwa sababu ya biashara? Mtu akwambia kazi ya dukani bwana ni ngumu bwana, mara nenda pale, mara nenda pale, ikiwa umefunga bwana hali itakuwa nzito. Yani waacha jambo la Mungu kwa sababu ya biashara yako. Faman yakfur bitaghuti, wanazuoni baadhi ya tafsiri wakwambia ni kullu ma yutghi al-insana wa yudhilluhu an tariqi al-huda, kila ambacho kwamba kinachompoteza mwanadamu hicho kinaingia katika taghuti. Na ni wangapi ambao kwamba tukadimisha mambo yetu, tukadimisha mali zetu. Kuna mmoja alimuhusia mwanawe, namaliza maneno yangu kwa sababu ya muda. Kuna mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia, abunayya inna minar rijali bahimatan fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri fatinin bikulli musibatin fi malihi fa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Inna lillahi. Amwambia mwanangu, kuna watu ambao kwamba katika dunia hii tunayoishi wako na maajabu sana. Maajabu yenyewe, akipata hasara ya shilingi 5 tu katika biashara yake ataitambua na atawagombesha wale wafanyakazi wote. Shilingi 5 amepata milioni 1, pengine shilingi 5 imepotea, atawauliza wafanya, na pengine ikawa ni sababu ya kufukuzwa. Ana akili kweli kweli kwa kuchunga faida yake katika biashara. Lakini shairi asema wa idha usiba bidinihi lam yash'uri, dini ikipata na mitihani hata hatambui kamwe. Yani dini ifanyike itakapofanyika, hata hajui kwamba kuna dini kama. Muhimu biashara yake isiguswe na isihasirike. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujaingia katika ibada yoyote, tujitahidini sana kusafisha nyoyo zetu. Na haya maudhui tumeyaweka kwa lengo kila mmoja ajisafishe kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa faida sana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ni promotion kama wanavyoita, au ni ofa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba ni ofa, huwezi kunufaika nayo kama hujajisafisha. Nimekumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu Ramadhani, asema man lam yada qawla zuri wala amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Jisafishe kabla hujajipamba. Mtume asema ikiwa mtu hatoacha uongo katika mwezi wa Ramadhani, na hatoacha kuzulia watu katika mwezi wa Ramadhani, na hatoacha kujisafisha moyo wake katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu, Mtume asema falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Hakuna haja kwa Mwenyezi Mungu mtu huyo aache kula, aache kunywa. Nini faida ya kufunga ikiwa wewe ni mrongo katika Ramadhani, ikiwa wewe wasengenya watu katika Ramadhani, ikiwa wewe wagombanisha watu katika Ramadhani? Haiwezi kuwa na tija ya saumu mpaka ujisafishe. Tujisafisheni kabla hatujajipamba na ibada, na maudhui yanaingia kila sekta. Mume, jisafishe kabla hujaingia kutaka haki zako kwa mkeo. Baba, jisafishe na makosa kuwatendea watoto wako kabla hujadai haki zako kwa watoto wa kuheshimu. Leo mababa walalamika, lakini pengine ukifuatilia utakuta baba ndo mwenye makosa. Baba apendelea watoto, baba hakai vizuri na watoto. Watoto wakifika sehemu wakimlipa, baba akaa sehemu, watoto hawana adabu, kumbe yeye hakuweza kujiweka vizuri kwanza. Kiongozi, jisafishe kabla ya raia hujataka haki zako kwao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.